Ningependa tutafakari kwa pamoja somo la kwanza, somo la pili na tutamalizia na somo la Injili, na baada ya hapo kila mmoja wetu atachukua mafundisho yatakayomsaidia katika safari yetu ya siku 40, siku za mfungo wa Kwaresma. Ningependa pia tutafakari kwa pamoja chini ya wazo msingi, Kristo Yesu ni ukamilifu wa sheria na hekima ya kimungu. Hilo ndilo wazo ambalo daima tutasafiri nalo katika tafakari yetu ya leo ya Dominika ya tatu ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza, tunapokea muhtasari wa kile ambacho kilijiri katika nchi ya Misri, kule ambako wana wa Israeli walikuwa utumwani. Na Mungu mwenyewe anatamka wazi kwamba mimi ndiye niliyewakomboa kutoka makucha ya Farao kule utumwani Misri. Na ni Mungu mwenyewe anatanabaisha kwamba hapendi, hataki na hatarajii na hayuko tayari kushiriki heshima, utukufu, sifa na miungu mingine. Somo la kwanza mmelisikia wenyewe. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sipendi kuchangia, napenda kusimama peke yangu, niabudiwe peke yangu, niheshimiwe peke yangu, nipewe sifa na utukufu peke yangu. Na ndiyo pale anaanza sasa kuelezea juu ya amri 10 za Mungu. Wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani Misri walikuja mlima Sinai, na wakiwa mlima Sinai Mungu akaingia nao agano ili yeye abaki kuwa Mungu wao na wao wabaki kuwa watu wake. Wanaingia mkataba kwa lugha ya kawaida, wanaingia mkataba kwamba mimi Mungu wenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nitafanya yaliyo upande wangu, na ninyi wana wa Israeli mtafanya yaliyo upande wenu. Wanaingia mkataba mlima Sinai. Kasome kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Mungu anawapa amri 10 ambazo wana wa Israeli wataziishi. Tujiulize kwa nini wanapewa amri 10 za Mungu? Nitawaambieni sababu chache kwa sababu ya ufinyu wa muda. Mungu anawapa wana wa Israeli amri 10. Sababu ya kwanza, ziwasaidie kuwa na hekima katika maisha yao watakapoingia nchi ya ahadi, nchi ibubujikayo maziwa na asali. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya wana wa Israeli kupewa amri 10 za Mungu ni kwamba wakaenende kama watu wenye hekima. Sababu ya pili, zikaimarishe uhusiano wao na Mungu. Sababu ya tatu, kuratibu maisha yao ya kijamii na ya kidini. Sababu ya nne, waishi kwa haki na amani na jirani zao, waishi kwa kuheshimiana. Na hizi amri zinatugusa hata mimi na wewe katika zama zetu za sasa. Hata sisi tunapaswa kuziishi. Na wataalamu wa maandiko matakatifu wamezifupisha au wamezirahisisha amri 10 za Mungu. Wakasema amri ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo itakuwa kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ndio unasikia, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako, kwa sababu jina la Mungu ni takatifu. Tatu, shika kitakatifu siku. Unaona mahusiano yanayochezeshwa hapo ni kati ya binadamu na nani?
Na Mungu. Ndiyo maana amri ya kwanza mpaka ya tatu inahusiana na binadamu na muumba wake. Ndiyo maana Mungu anatanabaisha kabisa kwamba mimi nipewe nafasi ya kwanza na nisitafutiwe vimungu visaidizi. Vimungu visaidizi mnavifahamu, wakati wa dhoruba, misukosuko, magonjwa, wakati wa shida, mahangaiko, watu walio wengi wanatafuta miungu saidizi. Unakuta mtu anavaa hirizi. Mungu anaweka binadamu anaweka tambiko lake. Binadamu anazindika shamba lake akiogopa kitu kinachoitwa chuma ulete. Wengine wanazindika maduka, anaogopa chuma ulete, kwamba utakuwa unauza sana, lakini pesa zote zinakwenda kwa wasiostahili. Huko ndiko kutafuta miungu saidizi. Hata hapa kanisani kuna wengine unaweza kukuta wameshajikarabati tayari, wana circuit breaker. Ingekuwa tunaruhusiwa tukaanza kufanya ukaguzi wa kina hapa, nisingekosa hirizi walau kiroba kimoja hapa cha kuondoka nacho kwenda nyumbani. Unamwona Mkristo amevaa rozari inaonekana, lakini pembeni ana circuit breaker. Umeme ukizidi basi ile inakata. Huko ni kutafuta miungu saidizi ambacho Mungu amekikataa. Yeye anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nataka nikae peke yangu kwa nafasi, nijinafasi. Mungu mwenye wivu, sio mwanamke mwenye wivu, Mungu mwenye wivu hataki kubanana kama nyama kwenye bucha, nataka kae peke yake. Nipeni nafasi ya kwanza katika maisha yenu, nami nitawafanyia yale yote mnayoyahitaji. Lakini binadamu hapa na pale anafanana na wana wa Israeli wanaenenda katika safari yao nchi ya ahadi, lakini nyakati kadha wa kadha wanamwacha Mungu wa kweli, wanatafuta miungu saidizi, miungu ya jirani zao, ya wale ambao walikutana nao katika safari yao kwenda nchi ya ahadi. Na sisi zipo nyakati tunamwacha Mungu wa kweli, tunaanza kuhangaika na miungu saidizi, miungu ya kipagani. Amri ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako, ni katazo. Binadamu mara kadhaa au baadhi ya watu anasema uongo, lakini anasema hakia, anasema anamtaja Mungu katika kutetea uongo. Neno la Mungu ni takatifu, jina la Mungu ni takatifu. Amri ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu wako, siku kama ya Jumapili. Mungu ametupatia siku sita tufanye kazi usiku na mchana, hana habari na sisi, ila anapofika siku ya saba tupumzike, tuiache kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumwomba Mungu. Siku ya saba, siku ya saba ni mapumziko. Tulio wengine siku ya saba ndio siku ya kufanya biashara. Wenzangu sasa hivi wamefunga duka, ngoja nisali misa ya kwanza alafu nikimbie nikafungue duka, kwa sababu soko la uhakika lipo. Ni dhambi hiyo, ni dhambi hiyo, ni dhambi hiyo, ndiyo ni dhambi hiyo. Fanya kazi siku sita, ya saba kapumzike, katafakari makuu ya Mungu. Kwa kwenye parokia moja hivi nje ya mji hapa, naenda Kigangoni, nakutana na watu wana majembe, wengine waumini wako. Naenda Kigangoni nakutana na watoto, baba na mama wako shambani wanapalilia mahindi, wengine wanasema tunang'oa karanga. Hizi mvua fadha za kupambana sasa hivi ni za mgao kama umeme wa TANESCO. Tukizubaa mvua zikakatika, tutashindwa kung'oa karanga, itakuwa karanga za kukata, ambao ni hasara. Tunawahi kwenda kuchuma tumbaku, itaharibika fadha.
Tunaenda kupalilia mpunga. Mpunga unakuta wameinama wanang'oa mpunga, wanapalilia magugu ya mpunga, kwa sababu ni Jumapili, kwa sababu ni wakati wa kung'olea mpunga. Tusipofanya hivyo, Father, mpunga wetu wote utaharibika. Ni aibu, ni dhambi. Mungu mwenyewe anasema pumzika siku ya saba, wewe, mtumwa wako, mjakazi wako, mgeni wako na wanyamakazi wako. Siku ya Jumapili hata ng'ombe washinde nyumbani wamepumzika. Kama ni mgeni wako amekuja nyumbani kwako siku ya Jumapili, hata kama sio Mkristo, na yeye siku ya saba afanye nini? Apumzike. Tulio wengi unasema wale Wakristo pumzikeni, wale ambao sio Wakristo usawa wa shamba tembea. Ni dhambi. Yaani hakuna kumung'unya maneno, ni dhambi. Na wengine wafanyakazi, nitasali misa ya kwanza nikimbie nyumbani nikamalizie kazi ya kesho. Ijumaa niliraza kiporo, kesho ni Jumatatu, bosi nitamwambia nini? Father, ngoja nikamalizie kazi yangu kwenye kompyuta. Kutaka kodoa macho kwenye kompyuta, natenda dhambi. Malizia kazi. Nani aliyekwambia kwamba umekuja duniani kumaliza kazi? Umekuja duniani kufanya kazi, lakini sio kumaliza kazi. Amri ya nne nimewambia na kuendelea mpaka ya 10 inahusiana kati ya binadamu na binadamu, kuratibu mahusiano kati ya wanadamu katika jamii. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Wengine wazazi wetu tunawatukana, wazazi wetu tunawapiga makofi. Ewe baba umenichosha sasa, manake nakupa dawa umezi na ukorogea huji, hutaki kunywa, ngoja nikushikishe adabu. Unamchangamsha mashavu yake, pa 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 pa, unachukua laana mchana kweupe. Unatusumbua, umetuchosha, tunauguza muda mrefu. Mbona we baba we mama ufariki, umechanjia? Tunawaambia wazazi wetu hayo maana. Nachukua laana mchana kweupe. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hao ni miungu ya duniani, wamelindwa na amri ya nne. Wewe unawakejeli, unawadharau kwa sababu umri umeenda, hawawezi kufikiri vizuri, unaoanza kuwanyanyasa, kuwatesa. Na wengine mko hapa hapa, mmeacha, mmewatesa wazazi wenu nyumbani, mmewapatia uji wa asubuhi, mmewapatia na chakula cha mchana, ugali wa dagaa, na jioni mmewaandalia makande na njugu pamoja. Utakutajijua humo, usio unatusumbua sisi, tunaenda kufanya kazi zetu sisi. Umetuchosha, umetuchosha. Mnaanza kupasiana kutunza wazazi kama mpira wa miguu. Januari hii utaenda Mwanza kwa mtoto wako wa kwanza, na mimi nipumzike. Juni jiandae, tunakupeleka Mbeya. Christmas hulii Mbeya, unakwenda kuilia Bukoba. Mnasafirisha mzazi wako kama kifurushi. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Walikuzaa, wakakutunza, wakakulea. Sasa na wao ni zamu yao kulelewa. Tena wewe mtoto na wewe mtoto unavyomlea baba yako na mama yako ni karibu robo tu ya mateso ambayo mama yako na baba yako waliyapitia mpaka leo umekuwa mtu mzima na kitambi. Pata kitambi unapumulia juu kwa sababu ya malezi mazuri ya wazazi. Lakini wewe wazazi wako umewatelekeza, wanakusumbua, wanakupotezea muda. Usitamani mwanamke asiye mke wako, tamani mke wa mtu. Usitamani na mwanamume wa mwenzako pia, sio mwanamke pekee, na mume wa mtu usimtamani. Maana sasa hivi dunia inakwenda kinyume nyume. Sisi tukaishia kwenye kutamani mke wa mtu. Usitamani mume wa mtu mwingine. Uridhike na mumeo na mkeo ulio naye nyumbani, ili kutengeneza mazingira rafiki kati ya jirani na jirani. Vijana wa siku hizi wanasema ukitaka usihangaike sana kutuma nauli, tafuta tu mwanamke wa jirani.
Maana si wa jirani uhitaji hata kuambia nitumie nauli ya bodaboda. Lakini kwa jirani tu njoo. Uhitaji kutuma nauli ya bodaboda, si yuko jirani hapo? Ndio vijana wa siku hizi wanasema mitaani. Ukitaka usiumie kutuma nauli, tafuta mwanamke wa jirani tu hapo. Sijui nani kawaroga hata sijui. Samani mwanamke asiye mke wako. Haya yote makatazo lengo lake ni kujenga uhusiano mzuri kati ya binadamu na binadamu. Usiseme uongo. Kusema uongo utaleta vurugu, utaondoa amani miongoni mwa watu wanaokaa pamoja. Sema ukweli daima, na ukweli ni Kristo Yesu mwenyewe. Ndiyo maana hizo amri 10 za Mungu zinatolewa kwa wana wa Israeli waende wakaziishi, ili kusiwe na vurugu na timbwili lisilokuwa lazima katika maisha yao ya baadaye, ndipo wataziishi zile amri 10 za Mungu. Na hizo amri 10 za Mungu zinatuhusu mimi na wewe, kwa sababu na sisi kwa sakramenti ya ubatizo tumeingia agano na Kristo Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Naona kila mmoja wetu kipindi hiki cha Kwaresma anapaswa kuzitafakari amri 10 za Mungu. Anaenenda nazo namna gani? Mara nyingi Jumapili haipewi uzito unaostahili. Kwa mfano tunaelekea kipindi cha Pasaka. Kuna watu siku za Jumapili watakuwa wanahenya kwenye vyerehani. Anamalizia gauni, sikukuu inakuja. Father, nitagombana na mteja. Na wewe kweli unamsimamia usiku na mchana. Sitaki kusikia cha Jumapili wala cha Ijumaa Kuu. Gauni langu lazima liishe. Suti yangu lazima iishe. Ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili lenyewe linaeleza jinsi watu wa mataifa walivyopata ugumu katika kulielewa fumbo la ukombozi kwa njia ya msalaba, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu. Wayahudi walidhani Kristo alilaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani. Unaweza ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima ukazikwe siku hiyo hiyo, kwani ametundikwa, amelaaniwa na Mungu. Kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 22 mpaka 23. Ndivyo watu wa mataifa walivyoshindwa kupata tafsiri sahihi ya ukombozi wetu kupitia mateso, kifo cha Kristo Yesu msalabani. Kwetu sisi msalaba ni ishara ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Kristo kwetu ni nguvu na hekima ya kimungu, sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Ndilo somo la pili linavyotuelezea kwamba katika Kristo Yesu ufunuo wa Mungu umekamilika na hakuna ufunuo mwingine zaidi ya ule wa Kristo Yesu kujimwilisha, kuchukua mwili wangu, mwili unaofanana na wangu, ili sisi tupate nafasi ya kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo Yesu. Tuone somo la Injili sasa. Somo la Injili inatoka Injili ya Yohana sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 25. Yesu, Dominika ile ya kwanza tulisikia, kama mnakumbuka. Dominika ya kwanza ilikuwa ni Yesu yuko jangwani, si ndio? Yuko jangwani akatembelewa na ugeni wa shetani akamjaribu. Lakini Yesu akaibuka kidedea akamshinda mwovu shetani. Na ilikuwa lazima amshinde shetani kwa sababu Yesu ni Mungu kweli. Dominika ya pili ya Kwaresma tulisikia alikuwa juu ya mlima Tabo, sio mlima Tabora, juu ya mlima Tabo akageuka sura akiashiria uzuri wa ufalme wa mbinguni. Walikuwepo kina Yakobo, kina Yohana, wako pale wakasema afadhali tujenge vibanda hapa hapa kwa sababu panapendeza, tukae na Yesu. Hiyo ni Dominika ya pili ya Kwaresma. Leo Dominika ya tatu ya Kwaresma, Yesu yuko ndani ya sinagogi. Unaona jinsi Yesu anavyotembea na sisi katika kipindi cha Kwaresma.
Ametoka jangwani, kaenda juu ya mlima Tabo, katoka juu ya mlima Tabo, ameingia katika hekalu. Hekalu, temple, hekalu, sio sinagogi, hekalu. Ingia pale kwa ajili ya kusali, kwa sababu yeye alikuwa Myahudi kweli, na hivyo alishika mila na desturi za Kiyahudi. Na katika mila na desturi za Kiyahudi, wanaume wote walipaswa kujitokeza mbele ya Mwenyezi Mungu mara tatu kwa mwaka. Na nipata hapo, mara tatu kwa mwaka. Mara ya kwanza ni katika sikukuu isiyo ya mikate isiyotiwa chachu, wanaume wote walikwenda hekaluni. Na sherehe ya pili ilikuwa ni sikukuu ya majuma, na siku ya tatu ni sikukuu ya vibanda. Wanaume wote walikuwa wanakwenda kuhiji, wanakwenda hija. Nifuate vizuri, wanaenda hija wanaume wote, na wakienda hija hawapasi kutokea mbele ya Mungu mikono mitupu. Yesu leo anakwenda hekaluni, anakutana na makelele. Makelele. Kwa kawaida watu walipokuwa wanakwenda hija, kwa mfano wewe mtu akaliakoa amua kwenda hija, si ndio? Unaamua kwenda hija nchi takatifu, huwezi kusafiri na ng'ombe, huwezi kusafiri na kondoo, huwezi kusafiri na njiwa kwenye mfuko wa rambo kwenda nchi takatifu. Utaweza kufanya hiyo? Ni rahisi. Utapanda ndege na ng'ombe wako na kondoo wako na njiwa wako uwanja wa ndege? Haitakuwa rahisi. Kilichofanyika ni kwamba eneo lile la hekalu kwenye hija, na ili hekalu lilikuwa limejengwa juu ya mlima Moria. Nafahamu mlima Moria kuna tukio gani lilitokea? Na nakumbuka mlima Moria kuna kitu gani kilitokea? Moria, Ibrahimu aliambiwa na Mungu amtolee sadaka ya nani? Ya mwanawe Isaka. Moria ndio hapo, Moria ndio kulikuwa kuna hekalu limejengwa pale. Mazingira ya pale niwaeleze, watu kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wakienda hija, na ukienda hija lazima utolee sadaka ya kuteketezwa, utoe na sadaka ya fedha au zaka au kodi. Twende pamoja ili muone mazingira yalivyokuwa pale. Yesu amefika pale akakutana na watu wanafanya biashara, kuna mnada unaendelea. Akasikia tu me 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 bu bu bu. Hajakaa vizuri, akaanza kusikia haya 150,000 kwa mara ya kwanza, 150,000 mara ya pili, 150,000 top, chukua. Akasema haiwezekani hekalu la Mungu kuwa na makelele namna hii. Sasa katika hekalu ilikuwa hairuhusiwi mtu yeyote kuingia na silaha. Huruhusiwi kuingia na jiwe, huruhusiwi kuingia na kipande cha nondo, huruhusiwi kuingia na kisu, huruhusiwi kuingia na hata wembe, huruhusiwi. Yesu mwenyewe akajiongeza, akachukua mshipi kama huu niliovaa, mshipi huu, akatengeneza mafundo mafundo, akasema wangu, niwaonyeshe kazi sasa, kwa sababu wamegeuza nyumba ya baba yangu ambayo ni nyumba ya sala kuwa nyumba ya nini? Ya biashara. Ndio akaanza kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine, wanapigwa ile kamba kama imetengenezwa vikokoto, akaanza kuwatandika mle ndani, anatandika, anasukuma na yale makabati, anasukuma mahela yanamwagika kule. Nyumba ya baba yangu si nyumba ya biashara, ni nyumba ya sala. Na akasema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Naona hiyo ikawa namna gani sasa? Machenji ya shilingi ngapi? Koko yanamwagika huko, na wengine sana walipoteza mtaji siku ile. Ni vurugu, ni vurugu, inamwagwa mahela pale. Wao walikuwa wamefanya maduka ya kubadilishia fedha. Kwa nini maduka ya kubadilishia fedha? Kwa sababu ili uweze kununua ng'ombe, kununua kondoo, kununua njiwa, ili utoe sadaka hekaluni, lazima utumie fedha ya Kiyahudi. Ili uweze kulipa zaka, uweze kumtolea Mungu sadaka yako au kodi yako, lazima uitoe hekaluni kwa kutumia fedha ya nini? Ya Kiyahudi. Ndio muelewe sasa.
Mang'ombe yameletwa pale, makondoo yameletwa pale, matenga ya njiwa yameletwa pale, ili mahujaji wanapokuja wasipate shida ya kusafiri na wanyama, wasafiri na fedha. Wakifika pale Bureau de Change, Kiingereza wanaziita, si ndio? Bureau de Change, si ndio? Maduka ya kubadilishia fedha, kutoka fedha ulio nayo kupewa fedha ya Kiyahudi ambayo ndiyo itakubalika kutolewa wapi? Hekaluni. Ndiyo maana ya maduka ya fedha. Na hivyo walikuwa wanabadilishana fedha pale, ikawa vurugu. Sasa Yesu akasukuma zile meza, akasambaza na ile masarafu yao pale, ikawa vurugu tu. Kondoo na wenyewe wanapata bakora tu, na wao wanakimbia mpaka pakawa shwari. Sasa Wayahudi wakamwambia, wewe unafanya haya kwa sababu gani? Naye akawaambia, livunjeni hili hekalu na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Naona kwa siku tatu hawakumuelewa. Lakini pia ili upate ufahamu zaidi wa kwamba kwa nini maduka ya fedha yalikuwepo pale, ukasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 16, kitabu cha Walawi sura ya 5 aya ya 7, ambayo ilikataza mwanaume kujitokeza mbele ya Mungu akiwa mikono mitupu. Na fedha iliyoruhusiwa kutolewa pale ni ile ya Kiyahudi, kwa sababu ya Kirumi ilikuwa ina chata ya mfalme wa Kirumi, na hivyo haikukubaliwa kutolewa katika hekalu. Ndiyo maana biashara ya kubadilisha fedha ilikuwa inaendelea. Unaweza ukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya ya 13. Watu walitoka mbalimbali, ikawa shida kusafiri na wanyama kama nilivyoeleza, ikabidi wabadilishe zile fedha. Makelele nimewaambia, huku mbuzi analia, huku kondoo analia, huku mtu amnada 150,000 kwa mara ya kwanza, 150,000 kwa mara ya pili, 150,000, stop. Yesu akasema hawa lazima niwashughulikie, na akafanya hivyo kama nilivyowaeleza. Na akasema wivu wa nyumba yangu utanila. Kelele zikaanza kutoka kwa Mafarisayo. Sasa wanamwambia, sasa unafanya haya kwa sababu gani? Mbona hatukuelewi? Na yeye akasema, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, wala si nyumba ya biashara. Unaweza ukasoma kitabu cha Zakaria sura ya 14 aya ya 21 mpaka ya 22. Na wao wanamuuliza, kwa mamlaka gani sasa unayafanya haya? Yesu akawajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili na baada ya siku tatu nitalisimamisha. Wakashangaa sana, kwa sababu lile hekalu lilikuwa limejengwa miaka 46 wakati wa Pilato, wakati wa Herode. Kasoma Injili ya Yohana sura ya 2 aya 21. Alafu yeye anasema atalijenga kwa siku tatu. Kasoma Injili ya Yohana sura ya 4 aya 21 mpaka 24. Kumbe Yesu alikuwa anamaanisha kwamba mwili wake ndiye hekalu la Roho Mtakatifu, na kwamba yeye atateswa, atakufa, atazikwa, na siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Wao wakawa wanasema anaongelea lile hekalu lao la kifahari lile lililojengwa na Herode miaka 46. Yeye anaongelea mwili wake kwamba katika mwili wangu huu kwa kweli utateswa, utakufa, na siku ya tatu nitafufuka. Lakini pia alikuwa anarudisha nyuma. Ukirejea lile simulizi la Yona kwenda Ninawi, alimezwa na samaki, akakaa siku ngapi ndani ya samaki? Siku tatu, ndio akaenda akatapikwa Ninawi huko. Ukamilifu wote wa Mungu uko katika umbile la mwili wa kibinadamu wa Kristo Yesu. Kasome waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 9. Ndugu zangu, kwa sakramenti ya ubatizo sisi nasi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Ndani ya kila mbatizwa Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Yaani hapa tulivyokaa sisi wote ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Na hivyo miili yetu haipaswi kunajisiwa kwa namna yoyote ile. Haipaswi kunajisiwa kwa wivu, kwa majivuno, kwa chuki, kwa ubinafsi, kwa uchoyo.
na madhambi mengine yote yanayofanana na hiyo. Lazima tuliheshimu kanisa kama nyumba ya Mungu. Kama ambavyo tumekaa kanisani hapa. Kanisa ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala. Tunapokuwa kanisani tunalijua hilo kwamba ninaingia katika nyumba ya sala, ninaingia katika nyumba ya Mungu, ninaingia nyumba ambayo Kristo Yesu yupo katika umbo la mkate na divai. Ninaingia mahali patakatifu, ninaingia kanisani ambapo Yesu yuko katika tabernaklo, na hivyo napaswa kuwa na heshima kubwa. Tujiulize aina yetu ya uvaaji. Ninavaa nguo gani ninapokwenda kanisani kusali? Kuna mwingine anavaa nguo za kwenda kanisani kama anakwenda kwenye ukumbi wa disco usiku, kwenye sherehe ya usiku, kama anaenda Waziri, anakwenda restaremi, ndio anavaa nguo hizo za usiku kwenda kanisani kusali. Watu wanapomshangaa na yeye anawashangaa. Kwa hiyo wote tunabaki tunashangaana tu. Anavaa nguo za ajabu kabisa. Unaweza kuhesabu mbavu zake. Mbavu ya kwanza hii hapo, 1 2 3 4 5, karibu anafika kwenye nyonga sasa. Unavaa aina gani ya nguo unapokwenda kanisani kusali? Maeneo matakatifu. Wengine wanavaa nguo za michezo, ma tracksuit. Utafikia anaenda gym. Unaona kabisa baba au mama amevaa tracksuit kanisani. Unamkominisha mwili wa Kristo lakini amevaa tracksuit. Au amevaa t-shirt la ajabu ajabu limeandikwa labda Chicago Mortuary. Au yuko kanisani huyu. Kaja kusali huyu. Mwingine akavaa bukta kama vile anakwenda kuruka matuta. Kanisani, eneo la heshima, mahali ambapo Mungu anapatikana kwa namna ya pekee. Ni kweli Mungu yuko mahali pote, lakini kanisani anapatikana kwa namna ya pekee. Ya Mungu tuhurumie. Mwingine kanisani anasinzia. Padi mahubiri yamezidi anasinzia. Na nimeshawaambia toka mwanzo, Jumapili tuna kazi hii moja, kusali. Mwingine ameshaanza kusinzia, na waona, si niko juu hapa na waona mimi nimesimama, nyewe mmekaa. Anasinzia kanisani. Unasinzia kanisani, yaani umeigeuza nyumba ya Mungu kuwa guest house, si ndio? Nyumba ya wageni, si ndio? Ya kulala wageni. Kanisani unasinzia, huoni hata aibu kusinzia kanisani? Unaanza na kukoroma kabisa kanisani. Unaota. Ni kukosa heshima mbele ya Yesu wa Ekaristi. Mwingine kanisani anachat na simu, anacheza, anachat na simu kwenye message. Cha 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 cha, niko kanisani bwana. La, jamaa na mahubiri marefu huyu. La la la, say. Utuombee Mungu sisi tutamaliza misa saa ngapi? Unachati kanisani na simu. Wengine kanisani wananong'ona, wanaongea. Wanazungumza kanisani wakati mahubiri yanaendelea. Wengine kanisani wanatafuna jojo. Watu watakapokuwa wanafanya usafi kesho utakuta watu wametapika, wametema jojo kanisani. Wakati wa misa unatafuna jojo. Yaani mdomo wako uko busy kama wa mbuzi, mchana unatafuna na usiku unatafuna. Huwezi kupumzika. Mwingine kanisani anakaa kwa dharau kama vile anaangalia mpira wa Simba na Yanga. Kanisani unakaa mkao wa ajabu kanisani. Mwingine anakuja kanisani kutafuta wachumba. Yaani kazi yake ni kuangalia mahudhurio ya wasichana na wakina mama na kina baba. Anaangalia tu, kuna mgeni leo hapa eh? Baada tu ya misa anamfuata, kaka samani. Hivi tuliona wapi? Mbezi tanki bovu au wapi?
Naomba namba yako ya simu basi kaka. Naomba unijalie simu yako. Kaka, naomba simu yako nijalie. Nimekufananisha kama tulikutana shimo la udogo kule Mbagala rangi tatu. Kanisani ni kusali, sio kutafuta wachumba. Wachumba kwa watafute mnadani puli kulishika kula nyama choma na mbuzi huko, nikatafute huko. Kanisani ni kusali, kumshukuru Mungu kwa mema na baraka nyingi anazotujalia bila mastahili yetu. Kanisani sio sehemu ya kujionesha umenunua viatu vizuri, umevaa vizuri. Kuna mwingine anakuja kutoa sadaka mwishoni na viatu vyake vinapiga kelele, gonga sneki, kotong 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 kotong, niangalieni niangalieni. Unakuja kuharibu utulivu wa kanisani. Watu wanasali kwa muumba wao. Kanisani, hekalu, sehemu takatifu, kanisa liheshimiwe. Mwingine anapita mbele ya kanisa hata hainami, hainami, ni kama vile anapita kituo cha polisi. Kuna Yesu Ekaristi, inama, endelea na safari. Piga ishara ya msalaba, endelea na safari. Kuna mkombozi humu ndani, unapita tu mbele pale, unapita tu. Ingia kanisani, piga goti kwa heshima. Mwingine hata goti ni la kubipu, hapigi goti mpaka chini, anafaa tu hivi. Chap. Mwenzetu vipi, mbona haraka sana? Heshima kanisani. Tuseme ukweli pale ambapo dhambi zinatokea katika ofisi zetu. Unaona Yesu pale amesema, nyumba ya baba yangu sio pango la wanyang'anyi. Nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Ameonyesha ujasiri, ametoa sauti ya kinabii. Ndivyo inavyopaswa na sisi pale ambapo mambo yanakwenda ndivyo sivyo, upaze sauti ya kinabii. Unapoona dhuluma inafanyika katika ofisi zetu, familia zetu, jumuiya zetu ndogo ndogo, unapaza sauti, unasema hapana, hiyo si sawa. Wengi ni waoga, nikisema litakuwa la kwangu. Unashindwa kutetea wanyonge, unashindwa kutetea yatima, unashindwa kutetea wajane, unashindwa kutetea maskini kwa sababu ya woga. Leo Yesu ametoa woga, katengeneza kamba, katengeneza zile mafundo fundo. Ukimtandika mtu kwa kamba bila mafundo fundo, ile dozi haingii vizuri. Lakini Yesu amejiongeza, katengeneza mafundo fundo, akasema nikimpata moja tu shingoni hatarudia tena. Ujasiri, na akawa tayari kufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Moyo wa kuwa tayari kufa shahidi, wengi hatuwezi, wengi ni waoga. Litakuwa la kwangu, ngoja nikae kimya. Watu wanakwiba pesa za umma, pesa za serikali, michongo inafanyika na wewe unaona, lakini wala uripoti TAKUKURU, unakaa kimya. Ya kazi gani? Wanaiba hela za serikali baadhi ya wafanyakazi. Simlisikia mambo yaliyotokea kule nani, kule Serengeti kule? Simlisikia? Kwani hamkusikia nyie? Simliona kwenye mitandao ya kijamii? Kwani mimi nazusha? Pesa zimetoka Dodoma zimekwenda Serengeti, zikatoka Serengeti kaya stendi ya basi ya Mwanza, zikatoka basi la Mwanza zikasafirisha kama sambusa kurudi Dodoma. Kweli si kweli? Sasa nataka kuniambia watu wa mchongo hawakuona mpaka mheshimiwa fulani ameenda kugundua madudu madudu haya. Na Wakatoliki walikuwemo humo, waliona. Tofauti na kile Yesu amekifanya leo, kutandika watu bakora, sukuma na masanduku ya hela zimwagika, watajijua. Hata kama wakikata mitaji watajijua. Nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Naelewa hiyo masomo ya leo, mnayaona jinsi ambavyo yanavyotufundisha kuwa na sauti ya unabii. Pale ambapo kuna uchafu unasimama unasema hapana Father, hapa kuna 1 2 3. Father unadanganya jumuiani, mambo hayako hivyo, ni 1 2 3. Wangapi unaweza kufanya hayo? Au unanitumia message kwa Father Kaliopo, kwa Father mambo, Father mambo, mambo yako hivi na hivi, 1 2 3, kama message chu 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 na kasoma na mimi. Alafu namalizia Father naomba unilinde. Na mimi nakulinda, nakulinda. Siwezi kusema kwamba Gilbert ameniambia au Bajuta ameniambia, siwezi kusema hicho.
Ila nitahangaika na wao taratibu, kimya kimya. Maana unabii unabii, prophetic voice. Yesu aliwatandika, si ajabu ilikuwa na majitu mengine yenye nguvu kumshinda, lakini walipata bakora wote wakasambaa, wote wakasambaa, kwa sababu alikuwa hatandiki peke yake, alikuwa na Mungu Baba nyuma yake. Sauti ya unabii. Unaona kabisa mwanaume anamtesa mume wake, unasema hakuna, wewe unachokifanya sio sahihi. Mama anamnyanyasa mume wake, unamwambia hakuna, una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Unajua hiyo, unapompiga mke wako una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Ndiyo maana yake. Unapomnyanyasa mume wako una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Ninyi akina mama mnaonyanyasa waume zenu, mna najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Unamtukana mume wako, unamtukana mke wako, unampelekea matusi mabaya. Liangalie, ningejua usingenioa mimi wewe, mwanaume gani wewe? Angalia kichwa chako kama kitako cha baskeli. Unaona vitu vya namna hiyo. Ukitamka maneno hayo wewe una najisi hekalu la Roho Mtakatifu. Na hii sauti ya unabii inasema na Mtume Paulo kwa Waefeso, ukasome nyumbani sura ya 4 aya 26. Kila mbatizwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukiyajua hayo utamnyanyasa mke wako. Ukiyajua hayo utamnyanyasa mume wako, utamtukana mume wako hadharani na kumdharau, unamdharau mume wako. Na tena bahati mbaya basi mama awe na hela kumshinda baba tabu, au baba awe na hela kumshinda mama tabu. Tuendelee sasa. Leo tuna kazi moja tu ya kusali, hakuna haraka, mnaenda wapi? Kipengele kingine ambacho ni vizuri kutafakari, hata sisi mapadi mtuombee. Mtuombee mapadri wenu. Baadhi ya mapadi wamepinda. Fadha Mambo amesema tu waumini, yeye mapadi wewe mbona na yeye. Mtuombee na sisi mapadri. Kuna uwezekano wa kupotoka kutoka kwenye reli ukadhani kanisa ni chanzo cha mapato binafsi. Mtuombee, mtuombee. Unatumia kanisa kama chanzo cha mapato cha kutunisha mfuko binafsi, na unaweza ukanunuliwa na watu. Fadha Mambo yule wala makelele ya kanisani tu yule, hamna lolote. Ukimfuata hivi na bahasha analegea, anakubatizia hata mtoto nje ya ndoa, wewe na bahasha tu. Tena ukitaka kumkomesha ile bahasha iwekee shilingi 5,000 ionekane imenenepa, mtoto wako atabatizwa nje ya ndoa bila utaratibu. Unaangalia, unanenepesha mfuko. Kanisa ni nyumba ya sala, sio chanzo cha mapato. Umeona padri wa namna hiyo anapenda pesa, anapindisha sheria. Chukua rozari, anza kusali kumuombea, kwa sababu ameshapinda huyo. Kanisa ni nyumba ya sala, sio chanzo cha mapato. Na mimi nipate hela nyingi ninunue gari jipya, ili gari langu silimezeeka, na mimi nipate Land Cruiser mpya. Gari langu limekuwa la muda mrefu. Kanisa ni nyumba ya sala, sio chanzo cha mapato. Mtuombee sisi mapadri. Baadhi ya mapadri wameshapinda. Kanisa ni sehemu ya faraja. Waamini wanapokuja kanisani wanapaswa kukutana na huruma ya Mungu, kukutana na upendo wa Mungu, wafarijiwe. Nakuta baadhi ya viongozi wa kanisa na sisi mapadi tukiwemo baadhi yetu. Ni kuwakatisha tamaa waamini, ni kuwatukana, unatukana waumini, unawadharau waumini. Ambia nyinyi waumini wote nyie mkijumlisha akili zenu zote ndio napata robo ya akili yangu mimi Fadha. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe? Wewe ni binadamu, hujakamilika. Matokeo yake sasa Baadhi ya waamini wamekosa faraja kanisani, wamekosa kuonja huruma ya Mungu kanisani, wameacha kusali. Jumuiani kipaumbele kiwe ni kusali, kutafakari neno la Mungu. Tusipokuwa makini, jumuiani itakuwa ni kila siku harambee. Na waamini wengine wameshaacha kwenda jumuiani kwa sababu akienda jumuiani kudaiwa madeni tu ya nyuma. Wewe tunakudai 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3, ukifa tukuziki. Hata sio kanisa la Kristo hilo. Tafuta namna nyingine ya kupata michango. Huduma ya kanisa sio nipe nikupe, hata hilo ni kanisa lako umeanzisha mjomba. Tumuombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake. Sisi wote tutambue kwamba kanisa la Mungu ni nyumba ya sala. Watu wafike kuabudu kwa heshima, na baada ya maisha haya sisi wote tuweze kuona uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.